Dada wa kanisa, utafarikia humo humo bila kuolewa. Kataa, sema amina kwa jina la Yesu. Hawajasema amina hawa. Hawajasema amina hawa. Yaani inamaanisha yule anayesema mimi ni dada wa kanisa kwa maana ya kukata tamaa kwamba hatafanyaje? Hataolewa. Ndio hicho ninachomaanisha. Kataa kukata tamaa. Na miaka yako 50. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, mama wa miaka 64 ameolewa na kijana wa miaka 28. Sasa wewe umeshafika hapo. Muulize jirani yako, wewe umeshafika hapo? Mwambie acha kukata tamaa. Mwambie safari inaendelea. Tikisa bega na jirani yako. Sijaona kama unamwambia vile nataka. Mwambie acha kukata tamaa. Safari inaendelea. Na lolote laweza kutokea hapo mbele ya safari. Piga makofi haleluya. Piga makofi haleluya. Piga makofi tena nisikie. Hata hili kanisa halikuwa hivi mwanzo, si ndio? Hata waumini walioko hapa hawakuwa hivi mwanzo. Hii kanisa hawakuwa hivi mwanzo. Lakini pole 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 pole. Na wako waliokatisha tamaa, sema amina. Na wako waliosema hii kanisa tulitaki hapa, linatupigia kelele. Hakushambuliwa. Hii, kwa ukiwa kanisani, acha kuishi maneno ya watu. Ishi neno la Bwana na ukimwangalia mchungaji wako peke yake, sema amen. Halo, sema amina tena. Sema amina tena. Sasa leo nataka tuendelee hapo, maana leo na nafasi sasa. Haleluya. Jana tumesoma Luka 18:1, Yesu anasema akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate nini? Tamaa. Anachopambana nacho Yesu kwenye huduma za watu, anachopambana nacho Yesu kwenye maisha yako ya kawaida, anachopambana Yesu kwenye utafutaji wako wa fedha ni roho ya kukata nini? Yaani kuna watu wamekuwa maskini sababu wana roho ya kukata tamaa. Kuna watu hawafanikiwi sababu wanakata. Sema amen. Kanisa sema amina. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa kwanza. Msomaji wangu twende chap chap. Chapu chapu.
Matendo ya Mitume
Aha, 3 mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza Biblia inasema,
Inasemaje?
basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku, kila siku, kila siku, kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimuweka. Sema wote kila siku. Sema wote kila siku. Tuseme tena kila siku. Ehe. Katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka. Ehe. Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, wakamwambia, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akaangalia sana, akitarajia kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Ehe.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Akasimama haraka, akaenda, akaanza kutembea, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Bwana.
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu.
Watu wote wakamwona akitembea akimsifu Bwana. Haleluya. Sema amina, haleluya. Acha kununa hivyo, sema amina, haleluya. Wakamwona akienda akirukaruka na kumsifu nani? Bwana. Kilichosababisha huyu kilema kupona, hakuwa na roho ya kukata tamaa. Biblia inasema walimchukua kila siku na kumweka pale. Hakusema jamani, mimi leo nimechoka, niacheni, mimi sitaki kwenda huko. Twende. Kila someni Biblia muone vizuri. Sema amina vizuri. Ndio maana huruhusiwi kukata tamaa.
Ya ibada. Sema amina vizuri. Oh, nimesali sana lakini sioni kinachoendelea. Wewe unaivisha muujiza wako. Nasema hivi, ukiona kitu kimechelewa ujue ndio kinaiva, ili kikija kiwe kitu sahihi kwenye maisha yako. Naongea na watu hapa, nasema hivi, naongea na watu hapa. Mama mmoja kaja analia, kaniambia, mchungaji, mimi zimeshaporomoka mimba 4, zinakiingia zinatoka tu. Nikamwambia hizo zilizoporomoka inawezekana ungezizaa majambazi. Acha ziende. Hawajasikia hawa. Acha. Lakini siku ukibeba mimba ambayo Bwana amekusudia, utazaa mtoto mzuri sana. Haleluya. Ananiambia labda nikatafute namna nyingine huko mtaani, labda nikahangaike hangaike. Nikamwambia mama, tulio kwa Yesu hatujitafutishi mitaani, tunasubiri madhabahuni. Madhabahu italeta majibu. Kuna saa hiyo kilio kitaisha, kuna saa utasa utaisha, kuna saa roho ya kutoa mimba hautaiona tena. Piga makofi, haleluya. Naongea na watu, semeni amen. Halo, halo, haleluya kanisa, haleluya, haleluya. Nikamwambia usiende kwenye maji, usiende kwenye mafuta, usiende kwenye chumvi, baki kwa Yesu. Kuna majira yanakuja, utazaa na utabeba mimba na hazitatoka. Mama kakaa mwaka wa kwanza pale kanisani, kakaa mwaka wa pili. Mchungaji, ulisema tu nikae nitulie baba, niache kutafuta. Nasumbuliwa na ndugu wa mwanaume, wanasema mwanamke gani asiyezaa. Waambie, nikamwambia waambie nisubirini kesho. Naongea na watu hapa, mseme amina. Naongea na watu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna mtu uko hapa, umejaribu kufanya namna zozote, umekaa kwenye ndoa miaka kadhaa, lakini hujaona mtoto. Nakwambia tuliza bori, tuliza bori. Bwana anakuandalia watoto ambao utakaa nao kwa raha. Sema amina. Amina ni ndogo, sema amina tena. Haleluya. Usife moyo wala usivunjike wala usikate nini tamaa. Zimeshaondoka nne, zinatoka kingia, zinatoka. Yule mama nikamwambia, mama tulia hapa, mimi naona kuna watoto Yesu anawaleta kwenye maisha yako, na hizo mimba Yesu akiziweka hutaamini, hakuna kuichomoa. Tumeongea hivi, mwezi wa pili akabeba. Ilipofika muda kama ule ule zinakuchomoka, mimba haikuchomoka. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kwenda kliniki wakamwambia tunaona kama una watoto wawili tumboni. Hivi naongea na watu hapa, acheni uchoyo wa kumpigia Yesu makofi anapofanya mambo. Sema fire fire. Rudia tena, sema fire fire. Rafiki unalia leo, kesho hautalia. Rafiki una tabu leo, kesho utakuwa na tabu. Cha msingi vumilia, tulia hapa, Yesu atafanya kwa wakati wake. Usikate nini? Wewe ni tajiri wa kesho, wewe ni daktari wa kesho. Wewe naongea na watu kweli kabisa, mupo kabisa, mmesafiri. Sema amen, sema amen. Unaotuona hapa sisi tulikuwa maskini. Muulize Myahudi huyu anajua maisha yangu yalivyokuwa wakati naanza huduma. Nilikuwa choka mbaya. Nakumbuka nilikuwa na suruali tatu na shati hizi. Kiatu chenyewe kimepiga hivi. Huku mbele kimebinuka kinasali sala za Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo haleluya. Tikisa mkono wa jirani yako, mwambie kataa kukata tamaa, mwambie majibu yako yanakuja, mwambie baraka zako zinakuja, mwambie mafanikio yako yanakuja,